Kampeni zetu za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya chaguzi za serikali za mitaa. Kwa tunakamilisha utaratibu tokea tulipoanza tarehe 20 na leo tunakamilisha utaratibu huu. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimetumwa rasmi nije niwaombe wananchi wa mkoa wa Ruvuma wote kupitia kikao hiki wakichague Chama cha Mapinduzi. Ngazi hii ya serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji ndiyo msingi wa uongozi wa nchi yetu.
Tunapokwenda kupiga kura, ukimkuta mwanamke mjamzito, ukimkuta mgonjwa, ukimkuta mzee, ukimkuta mlemavu, wapishe wasipange foleni. Na pia mtu mwenye mtoto mchanga naye mpishe asipange foleni. Huo ndio ustaarabu wetu wana Ruvuma. Tunatakiwa tuende tukakichague Chama cha Mapinduzi kwa kura nyingi sana, kwa sababu moja tu, maana mkutano sio wa kwangu. Rais ni wa chama gani? Mbunge ni wa chama gani? Diwani ni wa chama gani? Sasa wewe utakutuletea hapa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kile chama kinachovaa maturubai, tutakuelewa sisi?
Ushindi wa Chama cha Mapinduzi kabla ya kura umeshaonekana. Na ushahidi wa hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vyote vya upinzani mkoa wa Ruvuma vimeshindwa kupeleka wagombea kwenye maeneo yote. Kati ya mitaa 123 ya mkoa wetu, mitaa 34 wameshindwa kupeleka wagombea, na CCM imeashiria ushindi wa zaidi ya asilimia 27. Ndugu mgeni rasmi, kati ya vijiji 551 vilivyopo katika mkoa wetu wa Ruvuma, zaidi ya vijiji 271 wameshindwa kupeleka wagombea. Watashindana na Chama cha Mapinduzi? Kati ya vitongoji 3691 CCM tumeshinda kwa zaidi ya asilimia 77, wameshindwa kupeleka wagombea. Vijiji 2862 wapinzani wote wameshindwa kupeleka wagombea. Kwa ishara hii ni wazi kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna uwezo, hakuna chama chenye uwezo wa kushindana na nguvu.